Msichana mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa akifanya kazi za ndani kwenye nyumba ya mama mmoja anayefahamika kwa jina la Malaika katika kijiji cha Oldadi wilayani ya Arumeru mkoani Arusha ameruka ukuta mrefu wa nyumba aliyokuwa akiishi na kuangukia nje. Mtoto huyo akizungumza nje ya geti hilo baada ya umati mkubwa wa watu kuzingira nyumba hiyo na kutaka kuivunja, amesema ameamua kuruka na hataki kuishi katika nyumba hiyo kutokana na kipigo pamoja na manyanyaso. Hata hivyo, mtoto huyo baadaye alichukuliwa na mwenyekiti wa kijiji na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria, huku mwanamke huyo akikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Nimeruka maana mateso nayopata, nimeruka ili nipate msaada.
Nafuka kama misukule, kama ameweza kumfukuza mume wake alojenga hii nyumba, alozaa naye watoto watatu, mmoja akafa. Ina msalaba kanisa lake liko mwenyewe aendage mahali na kanisa huko ndani. Jina langu naitwa Erasto Melio. Mimi ni jirani yangu mama. Kwanza huyu mama ana kanisa lake huko ndani. Ina msalaba hapo katikati. Alafu mama amemfukuza mume wake. Mume wake aliozaa naye watoto wawili. Akamfukuza. Mume wake sasa hivi anakaa kule Mianzini, anaitwa Kevin. Na namba yake ninayo. Sasa amemnyima mume wake mtoto wake. Ule mwanaume ananiambia tafutia namna kuja kumchukua mtoto wake. Anamwambia pitia sheria zote mwenyekiti, maana mume wake ndo amejenga hii nyumba, alikuwa anafanya kazi Voda. Huyu mama ndo yani kawaida yake ndo kunyanyasaga tu wafanyakazi. Mama ni kawaida yake. Alafu keki zake ana kiwanda huku ndani. Kiwanda cha keki. Sasa hivi ndo muda wake anarudi saa moja moja. Wafanyakazi wakai, wafanyakazi akitoka utafikiri wametoka jana. Kucha ndefu na nani na nywele, yani sijui hata nikwambia nini.
Anawafuga kama
Anafuka kama misukule, kama ameweza kumfukuza mume wake alojenga hii nyumba, alozaa naye watoto watatu, mmoja akafa, kazika huko kwa ndani. Wewe ni sio mtu mzuri. Ni kawaida yake. Atumii gari, anapandaga ice. Haizi anatumia gari kikorola, lakini huko ndani naona anapandaga ice. Anatokea kuna njia hapo, anapitiaga kwenye hichi kinjia. Ndio muda wake saa hizi saa moja moja utamuona hapo. Ina msalaba kanisa lake liko mwenyewe aendage mahali na kanisa huko ndani. Hata mpande ukuta utaiona kanisa mbele pale na msalaba hivi. Leo nimesikia tu mimi kuna waandishi wa habari pale kwa Mage dukani hapo watu wamejaa. Nilikuwa nakula chakula yangu, nakula bia yangu moja, najipongeza. Maana nimepita mwaka 2025 kuna ambao hajafika. Kama kujipongeza mpaka nimeacha bia. Nimeacha bia duka kule baa kule nikapanda.
Nimekuja mwezi wa 8. Mwezi wa 8 akatuma hela 50. Alivyotuma hela 50 nikaja. Nilivyokuja mtoka huo mwezi hajai nipa mpaka leo. Ananipiga, chakula ananipa akijisikia. Nikisema nataka kurudi nyumbani anasema sitaki mpaka nimkute mwingine, mpaka utajua huyo mwingine nitampatia mwezi gani, mwaka gani, utajua mwenyewe.
Okay, huko ndani ulikuwa unafanya kazi gani?
Niko tu na deki kuosha vyombo. Hapana, hajai nilipa.
Na huwa mnaishi watu wangapi huko ndani?
Watatu, mtoto wake mdogo wa kiume na yeye mwenyewe.
Nani na nani? Mwenyewe anafanya kazi gani?
Anauza keki, ila duka lake sijui kwenyewe.
Keki.
Nimeruka maana mateso nayopata, nimeruka ili nipate msaada. Nimeruka pale karibu na nanila mgomba. Nimepanda juu ya nanili ya banda la kuku. Ndio nimeruka, nilikuwa napita kule, nilikuwa hata nanili sikujui. Nimemkuta mamangu huyo hapo ndio akanisaidia, akaja akanionyesha kituo cha polisi. Yeye akawa ametoka, akawa ameenda kumpeleka mtoto wake kwa bibi yake. Mimi ndio nikatoka. Sijaumia sana ila mguu unaniuma, umeshtuka.
Unatamani kuendelea kufanya kazi au unataka uondoke?
Hapana, sitamani, nataka niondoke.
Una umri gani?
18.
Mimi naitwa Lomayani Ngwesilale Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Hatua zinaweza zikachukuliwa, uchunguzi ukafanyika wa kutosha. Ikibainika kweli kwamba alikuwa anateswa, sheria itachukua mkondo wake.
Sawa jamani? Tumemsikiliza tu mtoto, lakini kwani ule mama amesikilizwa? Tunataka kujua kweli haya anayezungumza huyu binti ni ya kweli? Na kweli je, mtu anapotoka nyumbani ukafunga malango yote kwa kofuli unaenda na funguo, ni sawa na yenyewe hiyo? Lakini sasa hivi hatuwezi kumhukumu mtu yeyote kwa sababu yule mama hatujazungumza naye, si ndio? Na sidhani kama yuko ndani, labda ametoka ameenda kwenye shughuli zake, atarudi baadaye. Sasa sisi tutakachofanya, sisi tutakaa hapa mpaka arudi, alafu tuzungumze na yeye. Sawa jamani? Lakini pamoja na kuzungumza na yeye, huyu lazima tumpeleke kwenye vyombo vya usalama zaidi. Maanake ustawi wa jamii nahusika na hili, si ndio? Mwanadamu awaye yote ana haki zake. Hata usigeli ana haki zake, ausiboi ana haki zake, si ndio? Kama tu ambavyo mke ana haki kwa mume na mume ana haki kwa mtoto, kwa mke wake, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba hili lisitucheleweshe, lakini wananchi tuchukie hili jambo. Hawako sahihi, hawako sahihi. Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Sheria inasimama kama sheria. Sisi hatuwezi kuchukua hatua ya kusema waruhusu wananchi wakavunja nyumba ya watu wakafanya uharibifu, then ukiangalia kwamba hatujazungumza na huyo mama. Tukizungumza naye pengine na yeye ana lake la kusema ambayo tutajiuliza baadaye, si ndio? Hatujazungumza na mama ambayo ndio mlezi wa huyu binti.
Lakini unasema sio mara ya kwanza.
Ndio.